Deodatus Philip Mwanyika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Njombe swali namba 140 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwasaidia wachimbaji wadogo, Wizara kupitia Shirika la Madini la Taifa imeandaa mkakati maalum kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaendeleza wachimbaji wadogo nchini, ikihusisha wachimbaji walioko mkoani Njombe pia. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati huo ambao umeanza kutekelezwa mwaka wa fedha 2021/2022 umejikita kwenye maeneo manne muhimu kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni mpango wa mafunzo, yaani training calendar, kwa mwaka mzima ambao utafanyika nchi nzima, na mpango huo uliandaliwa kwa kushirikisha wachimbaji wadogo kupitia uwakilishi wa vyama vyao FEMATA, na ambao kwa sasa upo tayari kwa utekelezaji. Mafunzo haya yatatolewa kwa kuhusisha taasisi mbalimbali zinazohusika na utozaji wa kodi na tozo mbalimbali kama vile Mamlaka ya Mapato Tanzania, yaani TRA, na Tume ya Madini pamoja na halmashauri zetu. Mpango wa pili ni mpango wa kuwawezesha wachimbaji wadogo kukopesheka katika taasisi za fedha, ambapo tayari shirika limeshaingia makubaliano na taasisi za fedha ikijumuisha CRDB, NMB na KCB ambazo zipo tayari kuwakopesha wachimbaji hao. Mpango wa tatu ni kuingia makubaliano na GST, Geological Survey of Tanzania, taasisi yetu ya jiolojia, ambayo itawasaidia wachimbaji wadogo kujua taarifa za mashapo katika maeneo yao kabla hawajaanza kuchimba. Na mpango wa nne ni kupata mitambo ya uchorongaji mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na kwa kuanzia shirika limeagiza mitambo mitano ya uchorongaji mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Asante sana Naibu Spika.
Mheshimiwa Deo.
Nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa vile wananchi wachimbaji wa Njombe kupitia chama chao cha wachimbaji kinaitwa Wamanjo walishafikisha kilio kwa Mheshimiwa Waziri na waziri akatoa maelekezo kwa katibu mkuu kwamba watafutiwe na watengewe maeneo kama inavyofanyika maeneo mengine katika nchi yetu. Na kwa vile mchakato huu ulishafanyika na RMO alishafikisha hayo mapendekezo ya maeneo wizarani, swali ni lini sasa wananchi hawa watapewa hayo maeneo ambayo tayari yameshatambuliwa kwamba ni muhimu kwa uchimbaji wa wachimbaji wadogo wa Njombe? Swali la pili, kwa kuwa ameongelea kuwasaidia kwa kupitia training mbalimbali pamoja na mikopo, wananchi wachimbaji wale hawana habari na hiyo training, ni kalenda ambayo wizara wamejipangia. Naomba tupate uhakika na wao wasikie ni lini mafunzo haya yatafanyika katika mkoa wa Njombe.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Deodatus Mwanyika kama ifuatavyo. Kwa swali lake la kwanza, ambapo anataka kujua kwamba wachimbaji wadogo walioahidiwa maeneo ya kuchimba makaa ya mawe, na ninafahamu ni katika eneo la Ludewa, ni lini watapewa hayo maeneo. Naomba kumhakikishia kwamba taasisi yetu husika ambayo ni Tume ya Madini walishakwenda kupima maeneo hayo na mpaka sasa wameshapata hekta kilomita za mraba 10.33 ambazo zinatosha kutoa leseni za wachimbaji wadogo 120, na wanaendelea kutafuta maeneo ya ziada ili kuwapatia wachimbaji wote wadogo maeneo ya kuchimba kulingana na maombi yao. Kwa swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Napenda kumhakikishia mbunge ndugu yangu Mwanyika ambaye nampongeza sana kwa jinsi anavyowapambania wachimbaji wake wadogo kule katika jimbo lake, ya kwamba ratiba ilishapangwa. Taasisi yetu husika imeanza kuzunguka katika kanda ya Ziwa, tunavyoongea wanatoa mafunzo mbalimbali, na mwaka huu wa fedha kabla haujaisha watakuja pia na Mbeya na GST nao wale wanaofanya mambo ya jiolojia watakuja kutoa semina katika mwaka ujao wa fedha wa jinsi ya kuchukua sampuli na jinsi ya kutambua maeneo yenye madini kwa ajili ya kuwanufaisha wachimbaji wadogo. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.